Kufuatia zuio hilo, mteuliwa huyo alikata rufaa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Akitoa uamuzi wa rufaa, mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar Thabit Idarusi Faina amesema.
Lakini kuhusu rufaa ya kutoteuliwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ndugu Mohamed Ali Suleiman kwa kutoa taarifa za uongo katika fomu za uteuzi chini ya kifungu cha 51 mabano 1b, tume imebaini kuwa ushahidi uliowasilishwa kujenga hoja ya kutojitosheleza na hivyo imetengua uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi wa kumteua ndugu Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT Wazalendo kuwa mgombea wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo. Aidha, uamuzi huo kama nilivyokueleza umefanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Alkadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti amesisitiza na kuwataka vyama vya siasa kufanya siasa zenye tija na kuacha kufanya siasa ambazo hazitaleta tija katika kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wanaosubiri kuwapigia kura wagombea ambao wanawahitaji.
Mkurugenzi Faina amesema uamuzi wa tume katika rufaa ni wa mwisho, sheria haitoi nafasi kwenda mahakamani na hivyo vyama hivyo vitalazimika kuridhia maamuzi hayo.
Mujibu wa kifungu namba 52 mabano 4, uamuzi wa tume juu ya rufaa utakuwa wa mwisho na hautohojiwa na mahakama yeyote.
Akizungumza na ITV mara baada ya uamuzi huo wa tume, msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba Salum Suleiman Tate amesema hawakuridhishwa na uamuzi huo wa tume na akadai kuwa watafanya mkutano kutafakari maamuzi hayo. Naye mteuliwa wa chama cha ACT Wazalendo Mohamed Ali Suleiman ameshukuru tume kwa kutenda uadilifu katika rufaa hiyo.
Ya tume. Tumepokea maamuzi ya tume, lakini tunayapokea tunaenda kuyatafakari, kwa sababu bado tunaamini kwamba vipengele viko vimekiukwa. Tutajua njia gani ambayo tutakwenda, ama tutaenda kuzuia uchaguzi mahakamani, kwa sababu vielelezo tunavyo vyetu sisi.
Hakuna mafanikio bila ya changamoto. Wenyewe wazungu wana neno wanasema there is no success without challenge. Kwa hiyo tunaichukulia kama ni sehemu ya changamoto kwenye demokrasia. Kwenye kujenga demokrasia imara lazima changamoto zitakuwepo, na nadhani hayo mengine watazungumzia chama changu, lakini mimi binafsi nasema hii ni sehemu ya changamoto na hatuwezi kufikia maendeleo bila kuwa na changamoto, na nashukuru kwa hapa tulipofikia. Ilikuwa ni mtihani mdogo, lakini tunaenda tumepambana nao na tunashukuru, na washukuru wanasheria na washukuru mawakili kwa kulisimamia. Tumefanikiwa na tunaamini tutafanikiwa zaidi huko mbeleni.